And Kenyans across the country have lamented on the high cost of living, saying it is the trigger for the opposition-led demonstrations. They have urged the government to lower the prices of basic commodities like flour. Our reporter Camila Akech now reports.
The ongoing demonstrations in the country have triggered emotions among Kenyans, with some being angered by the high cost of living and the rising prices of basic commodities.
Mimi tangu nizaliwe, miaka yenye nimekaa katika Kenya yetu, sijawahi ona maisha kama yenye naona saa hii. Hii maisha ya saa hii ni magumu sana. Na Ruto alichaguliwa kama rais wa Kenya, anasema alichaguliwa. Yeye mwenyewe anasema alichaguliwa. Na ikiwa kweli alichaguliwa, akae kama rais. Kiongozi hakai jinsi Ruto anavyokaa hivyo. Ruto anakaa vibaya. Ameweka Kenya mahali penye hapastahili. Ameweka Kenya mahali pa kukosa amani. Na tukikosa hivi amani, sijui mahali penye hapo yeye anafikiria namna gani. Kitu kama sabuni ilikuwa haipandi bei, chumvi ilikuwa haipandi bei, sukari ilikuwa haipandi bei, mafuta taa ilikuwa haipandi bei, unga ilikuwa haipandi bei. Sasa yeye amejificha, anasema ati hizo vitu ziko bei chini na anaongeza mafuta, petroli kila siku. Na hiyo petroli ndio inabeba hizo vitu inaleta, inabidi hizo vitu zikuwe bei kali.
Serikali ya Ruto hii, jaribuni kuona mnasaidia raia namna gani, maanake vitu vimeshoot, vimeshoot, vimeshoot. Ukienda leo sukari ndio hiyo, ukienda hiyo nini ndio hiyo, kile kitu ndio hiyo. Nyinyi vipi bwana, simuone namna gani wananchi watakuwa namna gani? Maandamano yatakwisha, bila hivyo pia naye ndio haiwezekani.
Speaking to the press early this morning, Kenyans urged the president to consider their cries, saying they are tired of the demonstrations, which have been destructive and led to the death of so many people.
Sasa yeye mahali penye hako, ikiwa kweli yeye ni kiongozi wa Kenya, afikirie mara kadhaa na adumike kama kiongozi wa Kenya na asimame kama kiongozi wa Kenya. Na akijua yeye sio kiongozi wa Kenya, hakika penye hako ajitambulisha na aseme ni nini anataka kwa Kenya, sababu tumechoka na watoto kukufa kila siku, watu wanakufa kila siku, maandamano kila wakati, na yeye anajipiga kifua anasema hawataniweza. Wakina nani wenye hawatamuweza? Wenye wanauawa wale ndio wenye walimpigia kura, wenye wanauawa wale ndio wenye walimtaka akuwe rais, wenye anapandishia vitu hawa ndio anataka awaongoze. Tafadhali akumbuke Kenya ni nchi ya watu wengi.
Basic commodities being used by Kenyans that have a hike in their prices include sugar, which go at a cost of 190 shillings, maize flour 204 shillings per kg, wheat flour 212 shillings, cooking oil 408 shillings per litre, with inclusion of the value-added tax, and rice 190 shillings per kg. Reporting for Tandao News Outlook, my name is Camila Akech.